Augustin Muhego ana umri wa miaka 10 tu, lakini ni mmoja wa watoto wanaoombaomba kwenye mitaa ya mji mkuu wa jimbo la Ituri, Bunia. Maeneo yanayopakana na mashariki mwa DRC kwa muda mrefu yamekuwa yakikumbwa na vurugu zinazochochewa na uasi, kupigania mali ya asili na kung'ang'ania mamlaka. Augustin alieleza Reuters jinsi alivyofurushwa kutoka kwao na kubaki kuwa mtoto yatima.
Walipoanza kuua watu kwenye kijiji chetu, nilikimbia na mama yangu kwenda Oicha, ambapo ni karibu na nyumbani kwao kwa sababu anatokea Butembo. Tuliishi pale kwa anti yangu mpaka mamangu alipofariki dunia.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR, takriban watu 701 wameuawa na wengine 168 kujeruhiwa katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kati ya jamii za Wahema na Walendu katika maeneo ya Nzugu na Mahagi kati ya mwezi Disemba mwaka 2017 na Septemba mwaka uliopita. Ripoti hiyo inaeleza kwamba karibu Wakongomani 57,000 wamekimbilia nchini Uganda, huku zaidi ya nusu milioni wakiwa wamefurushwa makwao. Augustin anasema kuna msongamano kwenye kambi za wakimbizi na hii inamaanisha kwamba chakula na vitu vingine vya matumizi ya kawaida havitoshi.
Nimetumia muda wangu kukaa mitaani na marafiki, ambapo mmoja wetu akipata kitu anakileta na tunakitumia wote na kula, na kama mimi nitapata chochote basi nitakileta na tutakula pamoja. Hatuna njia nyingine, lakini ndivyo tunavyoishi.
Wakazi wa Bunia wana wasiwasi kuhusu kuwepo kwa watoto kama Augustin kwenye mitaa ya mji huo. Samuel Pazaviza, mkazi katika kambi ya wakimbizi mjini Bunia, anasema kwamba hali hiyo ya kuombaomba inawavunja moyo wazazi. Anasema ana wasiwasi kwamba watakuwa hatari watakapokuwa watu wazima kwa kuzoea maisha ya mitaani.
Hatutaki watoto wetu kuzurura mitaani, lakini kwa sababu hawana chakula cha kutosha na kile wanachopewa na WFP hakitoshi. Ndiyo maana unaona watoto hawa hawako kwenye kambi zao, wako mjini wakiomba pesa. Hii inanitia wasiwasi mno. Hatutaki haya yaendelee, tunataka hali hii ikome.
Ripoti hiyo inaeleza kwamba jeshi la FARDC na polisi wameshindwa kusitisha vurugu, na wao pia wanashutumiwa na makundi ya kimataifa ya kutetea haki kwa kutekeleza baadhi ya mauaji, ubakaji na kuwakamata wakazi kiholela. Inaitaka serikali kuongeza maafisa wake na kufanya uchunguzi wa tuhuma hizo. Mapendekezo hayo yanaungwa mkono na Celestin Pigopanza mwenye umri wa miaka 60 na ambaye anaishi kwenye kambi ya Kingozi pamoja na wake wake wawili na watoto 9, 7 kati yao wanaombaomba mitaani.
Kazi tuko natumika hakuna. Si tuko na kala tubole. Si tuko na ngoya ile kitu yote kumkono ya ile ba ONG ile tu. Akitu kino kitu ya kufanya. Ile ndio litia batoto yetu iko presque barudie bashege. Mambo mwaya ya kukala hai, mwaya ya kufanya kitu haiko.
Pigopanza anaitaka serikali kumaliza vita nchini Kongo ili warejee walikotoka na kuweza kuendelea na maisha yao ya kawaida kwa mara nyingine. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.